Hii ndiyo furaha ya walimu na wanafunzi wa skuli ya Muwanda mkoa wa Kaskazini Unguja kufuatia kujengewa madarasa mapya chini ya mpango wa ahueni ya Uviko 19 yaliyojengwa na mafundi wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar. Kwa ujumla, kampuni ya ujenzi ya Chuo cha Mafunzo imepewa kazi ya ujenzi wa madarasa 188 katika skuli tofauti za msingi na sekondari ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Skuli ya msingi Nungwi ni miongoni mwa skuli zilizobahatika kujengwa madarasa 4 katika mradi huo.
Kwa jina anaitwa Ahmed Ali Masudi, mwalimu kiongozi ama mwalimu mkuu wa skuli ya Nungwi maandalizi na msingi. Sisi kama skuli ya Nungwi, familia ya skuli ya Nungwi, jamii kwa ujumla, tunashukuru kwamba tumepata kumaliziwa madarasa matatu na moja la nyongeza katika mradi huu wa Uviko. Kwa hiyo kiufupi, ujio wa mradi huu unasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika madarasa yetu, ukizingatia kwamba skuli yetu ina wanafunzi wengi sana, karibu wanafunzi 2000 na lakini wanaishi katika madarasa 17, lakini ujio wa mradi huu umewezesha kupata madarasa manne mapya ambayo yatapunguza idadi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona hali hii na kutufikishia mradi huu, lakini pia tunawashukuru wenzetu waliokuwa karibu na ambao tumeshirikiana siku hadi siku kuwezesha kukamilisha kwa jengo hili, na ni wenzetu wa chuo cha mafunzo ambao katika mgao wao walibahatika wao kuja kujenga skuli yetu ya Nungwi. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanafunzi, walimu, jamii, tunashukuru kwa haya yaliyotendeka, lakini bado tunaiomba serikali iangalie kwa jicho la huruma. Bado tuna shida skuli ya Nungwi, tuna madarasa yetu 6 hayo hapo yaliyokwisha andaliwa, tunaomba na hayo yakamilishwe.
Skuli ya Kilindi ni miongoni mwa skuli zilizobahatika kupata madarasa 5 na ofisi moja, ambapo kwa skuli ya msingi Kidoti, Chuo cha Mafunzo wamejenga madarasa 6 na ofisi moja. Mwalimu Mtumwa Mbaruku Haji kutoka skuli ya msingi Kidoti na Mwevura Mshenga Makame wa skuli ya Kilindi wanathibitisha hayo.
Sisi bana, mradi tumeupokea vizuri na tumeupokea kwa furaha sana, na tunaishukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuletea huu mradi wa COVID nasi kutufika. Kwa kweli tunashukuru, na tumeshirikiana na mafundi kwa mashirikiano makubwa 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 makubwa. Hatuna budi kuwashukuru mafundi, kuishukuru serikali kwa ujumla. Mpaka leo tunaenda na mashirikiano vizuri sana, na alhamdulillah mpaka leo tunawasiliana na tunafikia vizuri sana. Mpaka kufikia hapa hakuna tulilokosana lolote mpaka leo hii. Tumejitahidi na wao wamejitahidi kutuvumilia mpaka tumefikia hapa, na tunashukuru na tunashukuru na tunaomba tena na mradi mwingine utufikie kama hivi ulivyofikia, na tupo tayari kushirikiana nao zaidi. Kwanza malengo yetu bila shaka tunashukuru yamekamilia na yamefikia, kwa sababu watoto wetu ilikuwa kwanza wanasumbuka au mpaka sasa wanasumbuka, lakini kwa kumalizwa jengo letu tunatarajia inshallah usumbukaji huo utaondoka, kwa sababu watoto wale wanaosoma form 4 wanakwenda Nungwi na wanasumbuka na usafiri kila siku, lakini tunatarajia watabakia hapa na mabanda tunatarajia yatatosheleza inshallah, au yataendelea kusaidia.
Kwa jina naitwa Mtumwa Maburuki Haji, ni kaimu mwalimu mkuu skuli ya sekondari Kidoti. Kwa kweli tuna shida kuhusiana na wanafunzi wetu hapa, sehemu ya kukaa, kwamba sehemu yetu ya kukaa ni ndogo, na kila sehemu kwa kweli tumepeleka kilio chetu hichi, na hivi karibuni kimepokelewa kwa kuja kujengewa kuanzia msingi madarasa matano na vyoo vitatu, lakini pia na kumaliziwa darasa moja, stafu ya walimu pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu. Tumepokea kwa kweli kwa furaha, kwa sababu matumaini yetu kwamba baadhi ya changamoto ambazo zinatukwaza kutokana na nafasi hasa tunatarajia zitapunguka, ingawaje bado madarasa haya yatakuwa ni kidogo, lakini pamoja na hayo tunashukuru kwa kuwa na sisi kukumbukwa na kupewa furaha kama hii na faraja kama hii na nafasi kama hii ya kujenga madarasa haya. Lakini kama nilivyosema, ingawaje bado nafasi hii itakuwa ni ndogo, kwa sababu bado watoto tuna wengi, Na kilio chetu hasa, tunalo banda letu hili hapa ambalo tunamaliziwa darasa moja, staff moja na ofisi ya mwalimu mkuu. Kuna madarasa matatu mbele ambayo hajamaliziwa. Tunawaomba viongozi wetu wakiangalie kilio chetu hichi, na kutokana na umuhimu wa taaluma, kwani bado tunaweka watoto nje, yani chini ya miti na kusoma, tunatarajia akimaliziwa na yale matatu ambayo yapo hayajamaliziwa, basi tutakwenda vizuri inshallah.
Kwa Bwereu nako mambo si mabaya kama ilivyo kwa Potoa, Kibeni, Kivunge na Mkwajuni. Katika skuli hizo mafunzo wamejenga madarasa 23 na ofisi moja. Skuli ya Mkwajuni msingi madarasa 7, Mkwajuni sekondari madarasa 3, Kibeni madarasa 4, Potoa madarasa 6 na Bwereu madarasa 3, ofisi moja.
Kwa jina naitwa Hassan Haji Haji, mwenyekiti wa skuli ya Mkwajuni Msingi. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye katuwezesha hadi muda huu tuko hai. Pili, tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuletea mradi wa kutujengea madarasa 7 ambao mafundi walikuwa ni jamaa wa magereza. Vile vile namna tulivyoshirikiana baina ya wajumbe wa kamati au kamati ya skuli na magereza, tulishikamana kwa hali na mali tokea kujengwa kuanzia msingi mpaka kusimama banda la skuli mpaka kumalizika. Hapakutokea hitilafu yoyote ile, isipokuwa mashirikiano yalikuwa bega kwa bega ili kuweza kumaliza ujenzi huo, kutusaidia kupata wanafunzi ambao wanafunzi wapo wengi zaidi, lakini hata kama halikutosheleza, lakini kwa tulipofikia tunashukuru serikali pamoja na jeshi la magereza kwa kutujengea mabanda 7 ya kuingia watoto wa wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la sita. Vile vile hatuna budi kuwashukuru tena na tena, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wa nchi hii pamoja na jeshi la magereza pale potokezea misaada kama hii kushirikiana bega kwa bega na wananchi ili kuendeleza hii serikali yetu kufika mbele na shughuli hizi za madarasa ya wanafunzi.
Kwa jina naitwa Hawana Sungura Haji, naishi shehia ya Kivunge, mfanyaji wa biashara ya skuli ya Mkwajuni. Tunawapongeza mafundi wa magereza kuja kutujengea skuli yetu, hususan sisi wafanyaji biashara ilikuwa tunauza biashara kidogo, tulikuwa tunauza kama biashara ya kilo 2, tutajaliwa na kuuza hata kama biashara ya kilo 7, 8, kwa sababu wanafunzi wataongezeka. Na vile vile tunawaambia kwamba wafanyaji mafundi wa magereza ni wazuri sana, na watu binafsi vile vile wakitaka kujengewa wende magereza, wanajenga vizuri sana. Hata na mimi pia nyumba yangu nikitaka kujenga nitawafuata mafundi wa magereza.
Hii ni skuli ya msingi Mbuyu Maji ambayo kupitia mradi huu wa Uviko 19 wamefanikiwa kujengewa madarasa 4 ambayo tayari yamekamilika. Mwalimu Ali Haji Ali anaelezea hisia zake pamoja na shukrani zake kwa kamishna wa chuo cha mafunzo kwa kutimiza ahadi yake.
Kwa jina naitwa Ali Haji Ali, mwalimu mkuu skuli ya Mbumaji maandalizi na msingi. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ahadi alizozitoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukamilisha mradi huu wa COVID mpaka hivi sasa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mafundi wa vikosi vya ulinzi Jeshi la Mafunzo kutukamilishia ujenzi huu mpaka hivi sasa tunatumia vizuri. Shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Kamishna wa Jeshi la Mafunzo kutoa ahadi yake ya madawati kwa ajili ya walimu wa skuli hii, madawati 10 bado tunayatumia hivi sasa, tunaendelea kuyatumia. Nashukuru kupata nafasi hii kutumia kwa vifaa tulivyokuwa tumeletewa hapa, madawati na vifaa vinginevyo.
Hayo ni ya Mbuyu Maji. Chuo cha mafunzo pia wamejenga madarasa 2 katika skuli ya Nasar Kivunge, madarasa 2 skuli ya Mtambile na mengine 2 skuli ya Kinyasini msingi. Je, wadau wanasemaje juu ya mafanikio hayo?
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujalia kupata madarasa haya hapa mawili, ingawaje hatukujaridhika nayo kwa sababu ni mahaba, lakini kwanza kwa awamu ya kwanza itabidi turidhike nayo hayo.
Lakini pia tunashukuru mafundi wetu ambao walikuja kujenga jengo hili. Tunawashukuru sana, tuliwapa ushirikiano mzuri na walitusapoti kwa kila hatua. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wao juu ya hilo.
Naitwa Rukaiya Salma Hadi, nasoma skuli ya Kinyasini Msingi Primary. Nimefurahi kwa serikali kutujengea madarasa haya ninayoyaona hapa, na kama pana uwezo zaidi watu wazidi kutuongezea madarasa mengine, kwa sababu maanake ilikuwa tunasoma skuli kwa kujibanabana, wengine waingie mchana, wengine waingie asubuhi. Kwa sasa hivi naamini akimaliza madarasa haya kwa sote tutaingia asubuhi.
Mainjinia wa chuo cha mafunzo hawakuishia hapo. Wameendelea kujenga madarasa mbalimbali mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni pamoja na skuli ya Chaani madarasa 4 na ofisi moja, Kitope madarasa 6, Mahonda na Bumbwini Kiongwe madarasa 8. Jambo hili limewafurahisha wengi. Miongoni mwao ni Bwana Nuhu Abu Muhammad, mkazi wa Bumbwini Misufini.
Mimi kwa jina naitwa Nuhu Abu Muhammad, na shehia yangu nayoishi ni shehia ya Bumbwini Mafufuni, shehia ya Kiongwe. Si haba mpaka muda huu tumefarajika sana kutokana na huko tunakotoka mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni madarasa yetu yalikuwa ni mahaba, lakini sasa hivi alhamdulillah, ndugu zetu wa chuo cha mafunzo wamefanya juhudi kwa kusikia wito wa serikali kwa kutuongezea madarasa. Si haba tutafarajika mpaka muda huu, tunategemea tutafarajika vizuri sana.
Kisiwani Tumbatu sasa mambo ni mazuri. Madarasa 6 yaliyojengwa Tumbatu Uvuvini na 4 yaliyojengwa Jongoe yanaonyesha dhahir lengo la serikali kuimarisha huduma za elimu kisiwani humo.
Leo hapa tuko kwa madhumuni ya uzinduzi wa madarasa ya skuli kama yalivyoelezwa kwenye risala, na hapa nataka nipongeze sana kamishna wa chuo cha mafunzo pamoja na wasaidizi wake kwa kukamilisha kazi yake kwa wakati, lakini pia kwa mashirikiano makubwa ambayo ameyatoa kwa wananchi wa Tumbatu. Mheshimiwa, mafundi vibarua waliofanya kazi hii wote wametokea hapa, kwa hiyo ajira ya muda ilipatikana.
Skuli ya msingi Kibeni yenye madarasa 4 na skuli ya msingi Matetema yenye madarasa 3 nazo zimejengwa na mkandarasi chuo cha mafunzo kupitia ahueni ya Uviko 19. Walimu wa skuli hizo kwa nyakati tofauti wakielezea furaha zao.
Jina langu naitwa Sina Mtumausi, ni mwalimu wa skuli hii ya Matetema. Katika skuli hii dhamana yangu ni mkuu wa takwimu, kufunga takwimu ya wanafunzi. Na sisi kwa upande wa skuli tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kutujalia tukawa miongoni mwa waliobahatika kupata riziki kama hii, ingawaje tumepata sivyo tulivyotarajia, kwa sababu lengo letu na madhumuni yetu tulikuwa tunatarajia tupate madarasa kama haya 7, lakini kutokana na hali tumepata madarasa yetu hayo hapo matatu. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata madarasa hayo, na pia tunawashukuru waliotuletea hii fikra ya kuwa tupewe hichi kitu, na vile vile tunawashukuru hao waliofanikisha kujenga kuanzia hatua moja kwenda hatua nyingine mpaka hapo walipofikia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tunatoa shukrani zetu za dhati sana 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 sana.
Mradi huu pia haukuziacha nyuma skuli za Bumbwini Makoba, Matemwe pamoja na Kinduni ambazo zimejengwa darasa moja kila skuli. Ni yepi matumaini ya ndugu Pandu Ame Mcha, mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Matemwe?
Jina langu ni Mwalimu Ame Pandu Mcha, kwamba ni mwalimu mkuu msingi. Kwa upande wangu naishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutuletea jengo hili la madarasa kwa darasa la kwa maandalizi. Vile vile nashukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kutuletea jengo hili.
Kwa sababu jengo hili litatusaidia kwa sababu tuna upungufu mkubwa wa madarasa hususan kwa maandalizi. Kwa sababu upande wa maandalizi tuna madarasa mawili ambayo kila darasa lina wanafunzi 50 50. Sasa kwa jengo moja hili hapa litatusaidia kupunguza msongamano wa watoto kwenye darasa. Ingawa halitoshi, lakini tulichopata kutoka kwa mwezi japo kidogo tushukuru. Vile vile tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutuletea mradi ambapo COVID wa 19 kupata mradi huu. Changamoto tunazo, lakini sasa changamoto tuliokuwa nayo kwamba kwa banda moja halitoshi. Kwa maana hiyo tunapendelea zaidi au tunakuwa pendekezo kwamba tuongeze na banda moja angalau tupunguze idadi ya watoto darasani. Vile vile baada ya darasa hili hapa la pili, kwa upande wa ofisi, kwa sababu pia hatuna. Sasa tunapendelea zaidi tukipata ofisi ili kupata sehemu ambayo pengine ya kujenga kuweka maendeleo yetu au kufanya kazi zetu ipasavyo. Baada ya hapo, naishukuru pia kampuni au kikosi cha mafunzo kwa kuifanya hii kazi bila msongamano. Hapana changamoto, tumeshirikiana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pale ambapo pengine palipokuwa pana shida ilikuwa tunaitatua kwa pamoja.
Walimu wetu wazuri.
Kiwengwa na Kipandoni wilaya Kaskazini B Unguja nao wamebahatika kujengewa madarasa mapya kupitia mradi huu. Wadau wa elimu katika maeneo hayo hawakusita kutoa ya moyoni juu ya mafanikio hayo.
Kwa jina ninaitwa Musa Makame Musa, mwalimu mkuu skuli ya Kiwengwa Msingi. Kwa kweli hapana budi kushukuru serikali yetu ya awamu ya 8 kwa kuweza kuja kutujengea madarasa yetu pamoja na mabanda haya kuyajenga vizuri kutokana na pesa za Uviko 19. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi walimu, mimi mwalimu mkuu binafsi pamoja na walimu wenzangu wote kwa msaada huu ambao serikali imetufanyia, na tunamtakia kila la heri rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Mungu ambariki. Kwa hilo tunashukuru sana. Na mafundi vile vile nao tunawapa hongera sana kwa kujenga usiku mchana, hawalali kabisa, wanafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nao tunawapa shukurani za dhati kabisa ili waendelee na moyo wao huo huo pamoja na viongozi wao wa chuo cha mafunzo. Tunashukuru kwa hilo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Tano Makame Jaku, natokea Kipandoni, shehia ya Upenja. Ni mwalimu wa tutu wa skuli ya maandalizi Kipandoni. Tunaishukuru serikali kutuletea na sisi skuli kwa sababu watoto wetu hawa wanapata shida, wadogo sana hao, kwa masafa wanakwenda huko na barabarani gari, na tuna Kiwengwa na Upenja, na nina furaha sana nafasi hii kutuletea sisi watu wa Kipandoni, na inshallah serikali inaipongeza kwa kufanya jambo hili, na pia naomba watuletee hospitali yetu ili na sisi tufarijike, kwa sababu masafa kutoka hapa mpaka hospitali Kiwengwa au JKU ni marefu sana.
Kwa hakika, kila mmoja kwa nafasi yake alifanya kazi kwa kujitolea zaidi, jambo lililosababisha majengo kujengwa kwa kiwango kilicho bora na kwa gharama nafuu.
Kwa jina naitwa Adam Hamis Ali, na askari wa chuo cha mafunzo katika kitengo cha majenzi. Nimechaguliwa kwenda kufanya kazi katika mkoa wa Kaskazini. Tumefanya kazi kwa mshikamano, tumeanza kazi ile kwenye mwezi wa tatu. Kazi ilikuwa inatakiwa hata Julai iwe tayari tushamaliza. Tunashukuru tumejitahidi katika nguvu zetu zote kupambana ili kazi iende, ili mradi tufike katika lengo tuliloambiwa Julai, ili kazi tukabidhishe kazi za watu. Na tunashukuru jambo hilo tumefanikiwa kukabidhisha ndani ya mwezi wa Julai. Na Mheshimiwa Rais alipokuja kuangalia yeye mwenyewe aliona na hilo akakiri kwamba kazi imefanywa na ameridhika.
Siri kubwa kwa nini tumetumia fedha kidogo na hatimaye zimebakia, kutokana na kwanza, kuna vitu ambavyo si vya msingi, si vyote hatukuvifanya.
Kwa hiyo tulibezi kwa yale matumizi ya msingi na ya muhimu ili tufanikishe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulivitoa kama labda, unajua shughuli hizi mara nyingi zikiwepo watu huanza, bwana tuanzishe kamati ambayo labda inaweza ikaleta matumizi makubwa na mengi kama safari za mara kwa mara. Kwa hiyo sisi tulijikita ni sisi tu, yani ili kuepusha matumizi hayo. Ukizingatia tulikuwa tuna hofu labda tukianzisha vitu kama hivyo itakuwa labda haitokidhi fedha, lakini hatimaye fedha imekidhi na imebakia kama ambavyo mlisikia. Kazi hii ilifanyika kwa kujitolea zaidi, sababu kama inavyofahamika kwamba sisi askari kazi yetu ni kujitolea, na tukaona hii kazi kwa vile ni mara ya mwanzo kupewa na Mheshimiwa Rais, wacha tufanye kazi na ionekane kazi. Kwa hiyo matumizi yote yaliokuwa hayana msingi sisi tuliachana nayo. Lengo na madhumuni manake tujitolee zaidi kama askari tunavyotakiwa, na hatimaye tumefikia malengo yaliyotakiwa.
Mafanikio hayo yote yametokana na usimamizi bora wa kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanali Hamisi Bakari Hamisi, ambaye mara chache alibaki ofisini na mara nyingi alikuwa na mafundi katika maeneo mbalimbali ya ujenzi.
Chuo cha mafunzo kilipewa jukumu la kujenga madarasa katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Madarasa haya ambayo yalijengwa kwa fedha za Uviko 19 yalitakiwa yamalizike kwa muda maalum ambao muda wake ulipangwa kuishia Juni 30. Kwa hiyo ili kukamilisha jukumu hili kwa wakati, ilazimika tufanye kazi kwa juhudi, kwa bidii, na baadhi ya wakati lazimika kuacha ofisi ili kwenye field ili kukamilisha jukumu hili kwa wakati. Kwa hiyo ni kweli kabisa muda mwingi hatukukaa ofisini, tulikuwa kwenye ujenzi na mafundi ili kujua changamoto zao na kuweza kuzitatua kwa haraka na kuweza kukamilisha ujenzi wetu kwa muda mwafaka kama serikali ilivyotuagiza. Madarasa haya jumla yake yalikuwa 188 kama nilivyosema, ambayo yalijengwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Yamegawanyika katika shule 61. Shule hizi zilikuwa za msingi, sekondari pamoja na zile za maandalizi. Jumla ya madarasa 109 yalikuwa ni yale mapya kabisa, tulianza moja zero kabisa kujenga. Na madarasa kama 69 hivi yalikuwa yenyewe ni ya kukamilisha. Kwa hiyo kazi hii imetugharimu wastani wa shilingi bilioni 3.9 ambayo tulipewa na Wizara ya Elimu. Jukumu hili tulilifanya kwa kushirikiana na mafundi wengine wa kiraia, kwa sababu tulitakiwa tufanye hivyo ili fedha hizi za Uviko wakati zinatumika athari yake ziende hata kwa wananchi. Kwa hiyo tulishirikiana pia na mafundi kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja ambao wengi wao walitoka katika mabaraza ya vijana. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano wao, lakini pia kwa mashirikiano ya masheha na serikali ya mkoa pamoja na serikali za wilaya, kwa sababu bila ushirikiano wao kazi ingezidi kuwa ngumu.
Hali hiyo ndiyo iliyopelekea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kukimwagia sifa kikosi cha chuo cha mafunzo.
Hivyo naomba niwapongeze wale wote waliohusika na miradi mbalimbali tulioiona, wamefanya kazi nzuri, lakini kipekee niwapongeze na niwashukuru sana chuo cha mafunzo kwa kazi nzuri. Hawa nawashukuru kwa sababu nataka nikwambieni, tulipotoa zabuni ya madarasa tulitenga budget kwamba tupate madarasa idadi fulani kwa kila mkoa. Na viongozi wa Wizara ya Elimu tukakubaliana, kwa nini tusiweke kiwango maalum cha kila darasa? Tukakubaliana hatutozidi zaidi ya milioni 25. Katika wakandarasi wa kawaida hawa hakuna hata mmoja aliyeweza kuchukua pesa hiyo. Tukasema basi twendeni na vikosi vya SMZ. Nawashukuru sana, kama mlivyosikia wakati tunatembelea huko, hata ile 25 hawakufika, na si kwa sababu wamepunguza chochote, hapana, viwango ni vile vile, muda uliotakiwa kabisa. Na kwa kweli nawashukuru sana, kwa sababu mimi nilikuwa na wasiwasi kama hawa wasipofanya vizuri Tutatokea wapi sisi tuliofanya maamuzi ya kuwapa kura?
Hongera Chuo cha Mafunzo, Mapinduzi Daima.